Jioni ilikuwa imetulia mno. Mawingu yalikuwa mazito kana kwamba yalihisi kinachotaka kutokea. Kijiji cha Ngulelo, kando ya mji wa Arusha, kilikuwa kimya kabisa. Ni kama mazingira yenyewe yalikuwa yamekaa kusikiliza hatima ya wawili waliopoteza dira ya upendo. Majira ya saa 6 usiku, sauti za vipepeo wa usiku na mluzi wa upepo wa mlima Meru vilikuwa vikipiga kelele zao za kawaida. Lakini ndani ya nyumba moja ya vigae vya kijani kulikuwa na mgongano wa mihemko, mapigo ya moyo yasiyo tulivu na vunjiko la roho lililovuka kiwango cha binadamu. Ndani ya sebule ya nyumba hiyo, mwanamume mmoja aitwaye Daudi, mwenye umri wa miaka 29, alitembea huku na kule, simu mkononi, macho yakiwa mekundu kutokana na kukosa usingizi. Tayari alikuwa na missed calls 43, zote alizompigia mkewe Salma, ambaye hakuwa amerejea nyumbani tangu saa 11 jioni. Alikuwa hajala, kichwa kilimwaka moto. Moyoni alihisi uzito wa jambo analolihisi, lakini hataki kuliamini. Mapenzi yao yalikuwa mapya, hata harufu ya nguo zao za harusi bado ilikuwa kwenye makabati. Mwezi wa 5 tu tangu walipokula viapo mbele ya mchungaji wa kanisa la Ekenywa. Mara mlango ukagongwa, Daudi akafungua haraka. Salma akaingia. Alikuwa amechoka, lakini sura yake haikuwahi kukosa ile tabasamu ya kujikosha. Alijifanya kawaida, akaenda moja kwa moja ndani kana kwamba hakuacha giza na hofu nyuma yake. "Umetoka wapi?" Daudi akauliza kwa sauti nzito yenye mchanganyiko wa uchungu na hasira. Salma alinyamaza. Alichukua kikombe, akaweka maji. "Naongea na wewe Salma. Isije ikawa ni yale yale ya jana. Tumemaliza kesi moja, leo naanzisha nyingine."
Nilikuwa kwa mama.
Kwa mama? Kwa missed call hizi zote? 43. Kwa mama kweli? Daudi alirusha simu mezani. Alikuwa haamini. Sauti yake ilianza kutetemeka. Salma alimtazama kisha akasema kwa dharau,
Unaboa Daudi. Kila siku we na mashaka yako. Kama huwezi kuamini, basi ni bora tu.
Kabla hajamaliza sentensi hiyo, Daudi alinyanyuka kwa ghadhabu. "Leta simu yako," alisema kwa sauti ya amri. Salma akacheka kikebei.
Sina muda wa michezo yako.
Lakini Daudi alishamkaribia. Akaikunja nyingo ya Salma kwa hasira, si kwa mapenzi tena, bali kwa uchungu wa mwanamume aliyeamini sana na kudharauliwa. Salma alikwepa mkono, akajaribu kukimbia na simu yake, lakini Daudi akawa ameshaipekua kwa haraka. Kile alichokiona ndani ya meseji kilimvuruga akili. "Umeongea na nani saa 4 usiku? Na huyo wa saa 5? Na hii picha? Salma, nani huyu?" Moyoni aliwaka. Pigo la mapigo ya moyo wake likaenda kasi kama injini ya tarani ya Tazara. Hakuamini. "Mimi namegewa?" aliuliza kwa sauti ya chini, lakini yenye joto la radi. Salma alisimama kwa jeuri.
Unavyojifanya mtakatifu, si wewe pia una visa mjini? Nani hakujui?
"We si kidume, fyatua." Daudi alitazama chini, mikono yake ilienda moja kwa moja chini ya meza ya kona pale alipokuwa ameweka bastola ya zamani aliyorithi kutoka kwa baba yake, askari mstaafu. Akaivuta kwa ghafla. "Salma!" aliita, lakini Salma hakushtuka.
Tafuta wa kunitisha, si mimi.
Pam, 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 pam. Risasi 4 zilitoboa mwili wake kama sindano kwenye karatasi. Akaanguka pale pale, pembeni ya dirisha la mbele. Gauni lake jeupe likageuka damu. Macho yake yalikuwa bado wazi, lakini roho ilikuwa inatokomea. Daudi alitetemeka, akili yake ikafifia. Hakuamini kuwa mikono yake imeua upendo wake. Akaanguka chini pembeni yake, akamlalia kifuani, damu ikimpaka. "Nilikupenda mpaka kufuru, Salma. Nilikuwa najidhuru kila ukiwa mbali. Kwa nini ulizichezea hisia zangu? Mimi nilikuwa nasota wewe ule, na kukuacha sikuweza. Nilitaka dunia tuiache pamoja, sio hivi." Salma hakuweza kusema tena. Daudi alikamatwa siku hiyo hiyo. Majirani waliokusikia kilio cha risasi walitoa taarifa. Alipatikana akilia kama mtoto mdogo. Katika mahojiano alikiri kosa. Alisema, "Ni ego zetu ziliua penzi. Hakukuwa na honesty, hakukuwa na privacy. Wenzetu walituvuruga. Salma hakustahili kifo. Naomba muda urudi nyuma." Lakini hakuna kinachorudisha muda nyuma, wala risasi hazina reverse. Mafunzo: usidharau mtu anayekupenda kwa dhati, na usithubutu kumwaga damu kwa sababu ya mapenzi. Kilio cha leo haiwezi kufuta kaburi la jana. Kama hasira zinapanda, tembea.
Kama umeumizwa, sema. Kama mapenzi yameisha, acha kwa amani. Na mimi ni Steven Machumu. Nimeandika kisa hiki si kwa kuogopesha, bali kwa kukumbusha. Mapenzi ya kweli hayatishi, hayajeruhi, wala hayaui.
Karibu tena
Usisahau kusubscribe channel yetu ya Hastenic Production na kuacha komenti yako.
ndani ya Hastenic Production kwa simulizi kali za kijanja na za kufundisha kwa rika zote. Karibu jiunge nasi tuwe wote, usisahau kusubscribe, kulike na kushare pamoja nasi. Hastenic Production, when working at dedication.